Hello, hello. Welcome again to AfricanReel Podcast. And today's episode, we have a guest, and who is not going to be a guest. She's going to be one of us, part of us as AfricanReel Podcast. And she's an amazing lady. Amani, do you want me to call me a woman or lady?
I am a lady.
Okay. Okay, she's a young lady. So she got the skills. So I hope you're going to enjoy this podcast as she introduces herself, as we talk about AfricanReel Podcast and the future of AfricanReel Podcast this year, 2024, what you really need to expect from us as AfricanReel Podcast and how we're going to do things here. Ama namna gani? Welcome to AfricanReel.
Thank you.
How are you doing?
Asante. I am good.
Day yako iko aje today?
Nilikuwa nadhani kuna baridi actually hadi nimevaa sweatpants. Nilikuwa na sweater. Nikatoka nje nikapata kuna jua.
Kwani unaishi wapi?
No, si nimeshinda tu kwa nyumba. Unajua saa zingine unaona weather una assume kuna baridi, but in reality kuna joto.
Sasa ukitoka nje una assume ulikuwa kwa nyumba?
Eh, jua iko inawaka ile kali. Like vile uko hivi sahii hujatoa karibu nini curtains. Unaweza tell kama kuna jua ama baridi.
Hauwezi tell. Anyway, ama unaishi kwa ground floor?
So my day is okay. Hapana.
Watu wanaishingi kwa ground floor wanasikiaga baridi 24 hours, 24/7, kila siku baridi. So kindly introduce yourself to the audience here, people who are listening to us. Let them your name. You can actually start from telling us a little about yourself before we get into the conversation.
Ah, my name. Okay, unless haunijui. My name is Janice.
No, me I know you.
Unijui?
Me, I know you. But audience hawakujui.
Janice Adhiambo. Yeah, Janice Adhiambo. What else? What else do we say? Si jina yangu tu naweza waambia for now.
Okay.
Yeah, my name is Janice.
No.
I love talking. So this is me getting into a space where I talk. So I hope we'll be talking. That's all.
I like that. I like that. You know, podcast, for you to be a podcaster, you really need to love talking. You must have to love it. Sindio?
Najiongeleshanga kwa kioo peke yangu. So last year nilikuwa like, instead of kujiongelesha kwa kioo na ukae cheesy, just go talk somewhere.
So, no, tell me, unajiongeleshaje kwa kioo?
Hujaijiongelesha?
No, me, I do talk to myself, but siendangi kwa kioo.
Guy, najiongeleshanga hata kama kungekuwa na kioo ningeshasimama nijiongeleshe. Najiongeleshanga like, I don't know.
Like loudly, loudly ama unajiongelesha kwa akili?
Sina watu wanaweza ongelesha. Sometimes ni mentally kwa akili. But ukiongea ukijiongelesha kwa akili sana inakuchosha. So najiongelesha literally.
Alafu lile ile unajiambiaga sana kwa kioo.
See, okay. The only time najiongelesha tuseme ni, okay, najiongelesha 24/7. But time naweza kaa nijiongeleshe ile najiambia Janice, Janice. Ni usiku before nilale and when I wake up. Nikiamka nitajiangalia kwa kioo nijiulize, okay.
So hii mirror iko wapi kwa room yako? I need to know this. This sounds funny. Where is this mirror?
Iko si ile pale kwa sink kwenye watu wananawanga ukiingia kwa bafu, see that ka small mirror.
So ile ukiamka the first thing unajiona.
Nikishatoka kwa bed najiangalia hapo najiambia, oh, hi. Sasa leo tuna do actually inakaa nimechizi.
That's funny. Yeah, that's really funny. I know I do talk to myself, but sijaienda hiyo extent ya kukaa kwa mirror then like every day najiangalia kwa kioo then like hi, hi, hi.
Hata ukitoka ukienda mahali hata huwezi jihype.
Me, no, me, like I don't do it anyway. Mi najihype tu kwa akili like I'm going to do this. Like, oh, so that's why, okay, so this is why women wanakwanga kwa kamera na kioo kila time.
Ai, kama ni wasichana pekee ujihype. Wewe.
Kila time walalile.
We, hiyo process yote ya kuvaa mimi nakwanga hivi mbele.
So this is the reason that
Natoa nguo kwa kitanda nakuja na hapo kwa kioo. Nikishavaa niko like, okay, naangalia kama inanibamba. Tunakaa vizuri, aya, tukae vizuri.
You know, I do see these things like dem ako kwa kioo, anafanya hivi, anafanya hivi, anajiangalia like anajiongelesha. So you always have a conversation with yourself kwa mirror.
Si unajiongelesha tu, unajiangalia unasema, okay, hi, I look good.
Okay. You know, men tukienda kwa mirror tunaangalianga tu like am I good? Nakaa fiti, nywele iko aje? Then tunatoka.
By the way, mnanga hata issue. Nyinyi mnakwanga tu.
Yeah. Si ndio nasema hiyo tu ndio tunaangalia, am I good? Am I good looking kwa hii mirror? Is this the picture I'm going to show?
Na vile mimi naonanga nafanya very little.
Then natoka.
Compared na mademu wengine aki wasichana wanaamkanga waanze kwanza self care. Oh, inaitwa si ya self care.
Skincare.
Skin care.
Skin routine.
Watu wafanye skin routine ndo waoge kwanza. Kuoga pekee pia ni process. You're there, you're watching and I'm like, okay, mimi ni msichana kweli?
So Janice, I really want to know about you.
What do you want to know? There's a lot to know.
I really want to know. I want to know everything about you. Like, let's start with this.
Kuna nitaka mtu anataka kujua everything about me.
No. Mbona tunataka kuharibu hii show mapema mapema hivyo? No, I really feel like the audience should know who is Janice, what do you expect from Janice? So for them to really relate with you, lazima waelewe, like, why is Janice talking like this? Then when they come back to your background information kiasi, they get to relate why you are who you are.
Okay.
You know, kila mtu ako na story yake, and each and every person has why, who they are, mbona wako hivyo.
Yeah. What made you?
So Janice, like, when we talk about your upbringing, tuanze tu na hiyo. I think that that will be better. Upbringing yako ilikuwaje? Just let's talk about little about your childhood. Hapo tu before ufike umalize raima, tunaenda polepole, I guess.
Before nimalize primary.
Eh,
Well, mimi nimezaliwa Pumwani.
Pumwani. So you know
I am not a Ushago kid.
wow. Sasa Kiswahili is in you.
I am a Bontao.
Wow. That must be nice.
I am a Bontao. Anyway, nilizaliwa Pumwani. I'm young. Mimi ni born 202.
Wow.
So I'm turning 22 this year.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, nilizaliwa Pumwani. Tulikuwa tunaishi, sikumbuki ile nikiwa mtoto sana, but najua tume grow up Mathare.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, huko ndo nilizaliwa. Tume grow up Mathare. I'm a second born.
Mm-hmm.
Yeah, niko na an elder sister. For me, growing up before, mimi nilikuwa naona maisha actually tuseme nimekuwa mkubwa ndo nikaanza kuona, okay, we were actually going through hard times.
Mm-hmm. Mm.
You know?
But ukiwa hiyo mdogo, you're not seeing that.
Nikiwa mtoto mimi sikuwa iona that was an issue by the mimi sikuwa read into maisha yangu juu okay, unajua Mathare nyinyi wote mmesota.
Uh-huh.
It's the ghettos.
Yeah, so ni ghetto.
Alafu kwa hiyo ghetto nyinyi pia in a way tulikuwa kama si ni wa ghetto, like kwa hii ghetto pia si ndo wale wase kwa hii ghetto.
Yeah, nyinyi ndio mmeweza. Ghetto ni yeye.
You get.
So childhood ilikuwa like parents walikuwa wanaweza afford vitu.
But
Let's say hauko na issue, like let's say vitu za shule, things like that.
I can't say that.
The basic needs zilikuwa ziko available to you.
Basic needs were met.
Yeah.
Yeah, my parents were trying. They did their best. Okay, my dad, they were still young. Naweza sema. But
Wow, they were still young hiyo time. Kwani
wakitupata.
like yeah, hiyo time and then hata mkigrow up.
Yeah. Mimi nikiona from sahi, like when my mom was my age, I think already alikuwa ashazaa.
Mm-hmm.
So mimi naona like they were young parents. So just saizi nimekuwa mkubwa naona actually they were young.
Mm-hmm. Like so how old is your mom anyway?
Huko ma 40 something. Si young vile ati teen, 15, 16.
Uh-huh. Kama ako 40 something, obviously she was young
She was 21, 22. I sijui calculate really.
when if you're 22 na kwa amefika 45,
Born, my mom is, I think I turned 46.
then by the time alikuwa na 24, now you are the second born, then she was really young.
Alikuwa 20, 24 hapo. I'm the second born. Yeah, she was young.
Yeah, so I now understand why unasema like vitu hazikuwa hard. You know, I came to realize that when we get old na hatuna do, then watoto wetu wanasuffer juu we are old. Hiyo nguvu unapata ukizeeka, hiyo time unazeeka na you still don't have something you do for yourself, inapatia the kids hard time juu the yearly una get older older na pia huwezi afford everything. But when you are young, the spirit is high. Hata wakikosa leo unasema kesho watoi wangu walali njaa, kesho watoi wangu and then hiyo lifestyle ya youth, where you as a youth pia unataka kugive your children hiyo feeling that
Ai, Juu naangalia.
you are still a youth. Unataka ung'are, mtoi pia unataka ng'are, watu wasiseme mtoi wako amechapa.
Watu wasema watoto wako wanakaa vibaya.
But ukiwa old, if you don't even care, you don't even care watu wanasema nini about your kids. So I think ukigive birth kama wewe ni mtoto ina somehow I think ni poa.
Ai, mimi my childhood mimi naonanga it was fun. Actually tunakanga na sister yangu saa zingine tunacheka vitu zingine tunasema
Juu hata wazazi wako wanawakazia sana.
okay, like tukiwa wadogo wetu kila, my mom was working, my dad is working, so most of the time tulikuwa tunakaa either na one of the aunts mwenye amekuja kustay na sisi. Na we did not lack. Mimi sikuwa naona ni kama tunakosa kitu, juu kama ni chakula tulikuwa tunakula three meals, I think, every time. But
So when, like, what was the worst experience ukiwa mtoi sana?
My worst experience.
Eh, ukiwa mtoi at that age, if you can remember, ukiwa mtoi.
Nikiwa mtoto toddler ama hii?
Hiyo tu, like uko hapo prima.
Hey, my worst experience, sikuwa ikuwa na experience mbaya hadi vile nika move to Kisumu.
Kisumu move 2012 when Class 6, yeah.
In 2012. I was in class 6.
So what actually happened in Kisumu yenye ili bring hii bad experience?
Oja Nairobi tulikuwa, vile nilikwambia, ilikuwa shule ya ghetto. Na obviously hapo kuna wenye wana struggle, but mi naweza sema tulikuwa a bit well off compared to kuishi kwa ghetto.
Mlikuwa kwa Hao wengine.
We were a bit better. Alafu unajua my dad with time as anafanya kazi tuna elevate elevate, so tukatoka hadi Mathare tukaenda Riverside, saa kwa estate yenye kuna kwa manyumba self contained wenye mjai sijazoea kuishi.
Tende ya mko tu compound yenyewe. Yeah.
Yeah, so na plus nili grow up kukua nikiwa mtoto, actually my relatives went tell me nilikuwa mtoto bubbly, nilikuwa nafanya kila kitu. Yani nilikuwa every, hata shule nilikuwa na dance mbele ya shule. Literally.
Hata uogopi hiyo crowd.
Class 5, class 5 nimechukua hadi group, hadi nimechukua sister yangu mwenye ako mbele yangu, tumekati tumeform dance crew, tunaenda kuperform mbele ya shule.
Yeah.
Nilikuanga na confidence ingine yenye nilikuanga najiambia nikiwa na mtoto, ai, mimi kwanza wazazi wako hapo, "Hey, Jaber, mtoto wangu ni mrembo." So mimi nilikuwa najua mimi ni mrembo na najua kudance.
Rembo.
Mimi naweza fanya kila kitu.
Yeah.
Sikuwa naona big deal. Nilikuwa na confidence ingine, and then tukakuja Kisumu.
So what happened in Kisumu?
We moved to Kisumu third term. I was in class 6, tulikuja third term, so tuna join late.
Yeah.
Tukaenda Victoria.
Victoria Primary, yeah.
Victoria Primary. Sasa kwanza tulikuja kama tunaenda kuishi Dunga, tulikuwa tunaishi Dunga.
Yeah.
So unapata hata watu wa area wakija mnasoma Victoria, watu wanachukua Victoria ni shule, watu wanakuwa wamechukua Victoria ni shule ya mabombe. Sisi tumetoka ghetto Nairobi, tumetoka Mathare Nairobi.
Wewe lifestyle yako ni ghetto.
Kwanza tumezoea lockers ni zile za kushare watu watatu. Tunakuja hapa kwanza napata okay, locker ni yangu peke yangu.
Loka ni yako.
Niko hadi na key, naweza funga nikitaka kufunga.
Yeah.
Shule yani
Na kuna vile la kushtua, yani like vitu ziko soft.
nilikuwa na feel okay, this is actually nice.
So experience.
Wacha classmates waanze kuna kijana alienda alifuck up confidence yangu vibaya sana. Juu niliingia class 6 nikisema okay, acha hii term nitulie, ni catch up, nione next year ni join scout.
Ucheze cheze chini, ucheze chini, yeah.
Kwanza mamangu akaribu na kutunyoa cause ati time ya kutushuka, so narudi shule the next year nimeshave.
Eh.
Brother yangu ndio akanivunja hii meno, ndio narudi shule umeshave umevunjika meno.
Brother alikuvunja meno.
Yeah.
What happened? Mlipigana?
Alikuwa mdogo, tulikuwa tunacheza. Sasa nimemwekelea hapa kwa kichwa kwa floor natamba na yeye, sijui vile alinifanya tu kichwa
Pap, meno ndio hiyo.
imevunjika. Anyway, so hapo class 7 kuna kijana akaanzanga kutake offense, si kutake offense, akaanza kuingilia skin yangu. Nikiwa mdogo kuna time sijui ilikuwa ugonjwa gani, but my mama aliniambia nilipata infection, mwili yote ilikuwa na vidonda nini nini, hata ukiguza ina peel stuff and stuff.
Yeah. Yeah.
But nikakujanga nikapona anyway. So ikaachanga scars, actually bado ziko hazijaisha, zikaacha scars all over mwili yangu.
Yeah.
But tukiwa Nairobi no one took interest nayo, hakuna mtu alikuwa anakaa anaangalia, oh, wewe skin yako iko na nini. So kukuja Kisumu, huyu kijana anaanza tu kunichomea. Kwanza anaanza na, oh, tunasikianga watu wa Nairobi wanakuanga wamenona, mbona wewe uko umekonda?
Hizo mchongoano.
Because you know I was tiny. Tuko class 6, kila mtu kwa class ako averagely 2 years older than me.
Yeah. 2 years yeah.
Juu mimi nilianza shule nikiwa mdogo.
Mdogo.
So niko class 6, I was 9 years.
Yeah.
Was I 9? Class 6, I was 10 or I was 9.
9 9 9.
I think I was 10 years in class 6. Na watu wengi wako 12.
Oh. Uh-huh.
So unapata classmates wasichana wameanza kumea mea matiti, mimi ndio huyo hapo.
Hiyo ndio uko flat.
Tiny.
Flat.
Sa ananiingilia, alafu sister yangu alikuwa na mwili. So ananicompare na sister yangu. Sister yako sijui nini, mbona wewe uko hivi? Sister yako uko hivi. Niko like, zinaanza kunifanya ni feel hadi nikaanza hata sasa sitaki kuonekana na sister yangu kwa shule.
So the questions zinaanza kupatia trauma kwa akili like.
Yani wanafanya na feel Kwa the back of my mind najiambia, mimi ni mdogo kuwashinda. Mbona tu msielewe I'm younger than you guys? Mbona mna expect niwafanane? So anaanza kuingilia mwili yangu, mara kuingia class 8.
So how did you feel at that point?
Vibaya sana. Nilikuwa nataka kujoin scout. Niliingia hadi nilikuwa na uniform. My dad alinibuyia uniform. I think nilimarch twice or thrice. Juu nilikuwa na feel tu ish ish. Na feel tu nimejiexpose, watu wengine wataona mwili yangu.
Na huyu boy, mwili yako venye huyu boy alikuwa na
Na feel watu wengine watatake interest waone mwili yangu vile iko. So ilikuwa inafanya ilinishusha self-esteem mbaya.
self esteem.
Alafu class 8 akaanza kuimake it more serious. Hadi sasa anaanza kuniita hyena.
So like mlikuwa mna wrangle na huyu boy ama what was actually happening?
Tulikuwa tuna
Mlikuwa na wrangles na yeye, that's why alikuwa na ku so
hakuna none. Wale ni tu bullies. Sijui sema ile ndio ilikuwa bullying.
Alikuwa classmate.
Classmate. Mara mingi nilikuwa naekwa nakaa na huyo kijana. Honestly, hata ataona hii video atajua.
Ah, so mlikuwa mnakaanga na yeye.
Ataona hata hii video atajua ni yeye. Nilikuwa najipata nimewekwa nikae na yeye almost matimes mingi, and the stupid thing was kenye ilikuwa inaniuma ni ananichokoza hivi vile ananichokoza.
Yeah.
Lakini at the back of my mind, hey, this is so embarrassing. Acha tu nisiseme.
No. I really want to know that at the back of your mind.
At the back of my mind niko like, nilikuwa nimemcrushia.
Wow, so this guy was taking advantage.
No, hakuwa anajua nimemcrushia.
No, he knew.
Sikuwahi sema nimemcrushia.
Hakuwahi sema. No, let me tell you, there's something about feelings.
Sikuwahi sema.
He really knew unamcrushia na yeye hakutaki. So I think that was a way ya kukusukuma mbali. Yeah.
No, sikuwahi mwambia hata once.
You didn't tell him, but alijua.
Anajua aje? Hata saizi akisikia atashtuka.
Unajua hata wewe,
Hakuwa anajua.
like when you like someone, kuna venye wewe hujipeleka, venye unajihandle. In as much hata hujaongea, atajua tu like this lady is interested in me. Na I think that was one way alikuwa anataka jaribu kushow like I don't want you in my space.
Mimi si ati nilikuwa namtaka. Kucrushia mtu haimaanishi namtaka.
But obviously, no, obviously this is it.
Hiyo ni kenye wanaume.
Ukicrushia mtu, you always want to see him, uone ako aje, like you want to know more about, yeah.
Mimi nilikuwa namchukia actually.
Ulikuwa unamchukia na unamcrushia?
Nilikuwa namchukia juu alikuwa ananifanya na feel vibaya.
Ama ulikuja kumcrushia, ulikuwa umecrush iliisha?
Hii crush imedevelop hii time ananiongelesha shit.
Wow. So there's a term I think they use to explain what you're trying to say. Someone anakupush away, then you still find something una like about him. Wow.
Tulikuwa so good, tulikuwa both good at English. So nilikuwa na feel like, okay.
Utampiga kwa kizungu.
Alafu sa class 8 kuna siku I think hata sijui kama Kenya watu wanatakingi bullying serious. Juu kijana mimi nilitoka hiyo shule na trauma.
About like, I really,
Nilikuwa na feel mwili yangu hata mtu hafai ku ya, no.
mtu akikwambia
Sikuwa nataka kuwa kwa spotlight vile nilikuwa nakuwa kwa spotlight nikiwa Nairobi.
before.
Sikuwa nataka hata kukuwa kwa anything.
How did you overcome that?
Sijawahi.
Hujai overcome what you say?
Ndio I'm trying. By starting kuongea kwa kuanza kufanya show yangu as it is last year. Hiyo ndo time nilikuwa najaribu kuovercome hiyo kuogopa kuonekana. Imenizuia hata sipendi kupigwa picha. Siwezi pozia picha juu na feel like nikipozi hivi mwili yangu itaonekana hivi.
Wow. Something I don't know. You really need to work on that, Jum. Oh boy, I don't even know kama najua alikufanya hivyo. Juu at that age maybe alichukua tu normal jokes, mchongwano, just make someone feel bad.
I never took it serious myself, but class 8 kuna siku akaniita hyena.
But you see,
Akaanza kunicompare na fisi.
wow, shit, shit, shit. Hey, that was too much.
Nakaanga chini najiuliza,
Do you talk to him?
No, but nimekutana na yeye I think once, twice.
Did you talk?
Yeah.
Hi, hi, I'm.
Mimi nilikuwa tu hi. He's like, oh hi Janice, hi. Niko like, So namwongelesha na ananiambia ati so what do you do? Nikamwambia. No, okay, niliongea tu naye. Mimi siwezi mwanza ati wewe ulinifanya nijifanya sijui nini nini. I did not say anything.
But deep down you're burning like I need to.
But deep down nilikuwa nasikia vibaya. And the thing is, the worst thing ni anakaa vizuri. So nasikia vibaya na at the same time
At the same time,
namuona furahi, niko like,
uko na mixed reaction, yeah.
Niko like, oh, unakaa vizuri lakini ulinipea depression.
Wow. So you right now you still feel bad about What actually happened at that moment, at that point?
Na feel ali still a part of my life kidogo. Ningekuwa the same person I was nikitoka Nairobi, nikikuja Kisumu, ninge maintain na that same, ningekuwa the same person hata throughout high school.
I really think you need to work on that juu for you to get yourself back together, ukuje you be full, juu I don't see why you need to fear.
Ningefanya vitu mingi.
Juu hiyo uoga, we ukijiangalia kwa mirror unajiambianga nini? Umesema unajiangalianga kwa mirror.
It depends.
What do you tell yourself when you see yourself kwa mirror?
Anytime najiangalianga kwa kioo, the first thought kwa akili yangu inakwanga, you've been through a lot. But the fact that I can still smile na niamke every morning na nijiangalie kwa kioo na nione we are alive.
Yeah. You okay?
I'm okay.
So then you don't need to think, always think of the good. In as much unajijua. Yeah, hata hakujua what was making you, hata hakujua ulikuwa na ugonjwa gani. Yeah, he was just making fun of it to feel embarrassed.
He was just a kid. He was just a kid making fun of me.
Yeah. Yeah, so ajui, but unaona we inakunyima, inakulimit in some way.
Yeah.
So you need to work on that to get yourself better. So let's get to high school.
Resolution.
High school yako ilikuwaje?
Hey, kwanza shule nimeenda, hey, my school. Nilisoma Lwak. Lwak tulikuwa tunaambianga kwa assembly. Sijui kama kwa assembly every day ama ilikuwanga after house. Sijui.
Yeah.
Ladies of substance. Principal anaambia, remember we are ladies of substance. We!
Then you go back kwa ukiona mirror yoyote in the school, I'm a lady of substance.
Ai, nakwambia Lwak mlikuwa mnafunzwa, yani unafunzwa kwa dem mwenye unatokanga hapa nje unaangalia how other girls behave.
Unaona wasima dem.
Mnaangalia unasema, ah, mimi si wasichana. Mimi si wasichana. Lwak ina expose, Lwak ina kuexpose. Ina kuexpose on the, niseme aje? Mimi na feel hiyo shule ilinisaidia sana. Because in as much as nilikuwa na hiyo uoga ya hiki kitu huyu kijana kuniingilia, ilifanya I can only do something yenye najua I am so good at, yenye nitakuja nifanye the bare minimum, but itakuwa poa.
Yeah. Yeah. Na ionekane.
So nika imagine, nikaona watu wanaingia music.
Ionekane.
Nikasikia kwanza music watu wanachapwa. Nikasema, ah, huko tanika na pressure ya, oh, do this, do this. Nikaiva na nika quit music. Nikasema si join. I joined drama because hapo nilikuwa najua naweza dance.
Yeah. So ukajoin drama.
At least I was good at drama. Drama ndio ime keep my high school life fun.
Fun the whole high school. Ulikuwa na any worst experience in high school?
Ndani ya shule? I don't think. Nilikuanga, sikuanga kwa picture sana. So
So what was good sana ile high school yenye ulipenda, like this hii ndio ina make your high school?
drama was my life. Hey, mimi nilikuwa, hakuna term nilikuwa nachukia ka second term. Second term ndo watu wengi walikuwa wanapenda juu ya music na ma outings.
Yeah, and everything.
Mimi nilikuwa nakaa nangoja third term nione gari ya trainer wetu imeingia, wakasema watu wa drama endeni hall. Na first term najua niko drama throat throat. I loved drama vibaya sana.
Wow. So mlifika level gani sana na drama?
Hey, tulienda Uganda.
Ah, mlifika hadi national mkapita mka.
Tulipita hadi nationals, tulishinda nationals, tulienda Uganda. Umesoma wapi?
Mimi I'm a village boy, mimi ni shamba boy kama kawaida, hata audience wanasema nilisoma.
Umesoma wapi?
Mimi nisoma shule ingine huko ushago inaitwa Sagegi. Iko interior of between Narok and Migori.
Huko ni mbali. Inakaa tu mbali.
Uko yani like iko mbali. I mean shamba boy. If I tell you I'm a shamba boy, just know nilisoma in the village. Pale hata barabara unasikia tu magari. Yaani ukiona gari unajaribu kusorora ni gari ya nani ni gani.
Wow.
So it was in the interior sana.
Mi nimesoma Lwak. Lwak was a very good school.
So hii drama made your high school. Wow, that was nice.
Hiyo ndio kitu ilinifurahisha kabisa.
So after umemaliza high school, hii feeling bado ilikuwa so much into you ama ilikuwa imeanza kupungua?
Hiyo ya kukua, hiyo kijana kunitenda.
The boy, yeah. Yeah.
Hiyo ndio kenye ilinijengea anxiety ya kwanza sana, I think. Na maybe some childhood experiences na zilikuwa zilinipea hiyo anxiety. Ilini affect. I'm not blaming it on, sitaki kukuwa victim, but ilikuwa inanizuia hata kwenda kuambia walimu ati I need help with something, ama hata fellow student. Nilikuwa nataka kujua kitu, lakini nikiimagine niende niulize, wacha tu. Na imagine niende niulize teacher vile kitu inafanywa, ai acha tu. Juu na feel kwanza hiyo ku approach mtu mwenye ako in authority kumwambia nisaidie na hii na hii. Kwanza na feel wataniweka na pressure.
Na nafeel hiyo pressure itanipea tena.
So ulikuwa unaogopa ogopa.
So mi nilikuwa na feel tu ati sielewi, wacha tu. Hadi saa zingine niko exam room natamani kulia, niko like hii swali lakini nilitaka kuuliza nani asubuhi lakini nikashindwa. So anyway, I'm not blaming my academics on anxiety.
But just work on it.
But I was good. Yeah. Mbona nilipita kizungu?
Oh, yeah. So kizungu unaweza piga kweli kweli.
Hey, mi napenda kuongea English vibaya sana.
Wow. So after high school ndio ukamaliza kampo uni. Right now uko stage ya uni ama kole ama
Niko hapo katikati.
kole?
Nimemaliza diploma, niko hapo katikati.
Oh, so umemaliza diploma sahii. Unasomea nini?
Nilikuwa nasomea HR.
HR. Sahii kwani umechange?
Sasa nikirudi shule sitafanya HR, nitafanya kitu totally different.
Why?
'Cause HR nilifanya tu juu sikuwa najua kenye nataka kufanya. So nikafanya tu HR.
Oh, surely. You know, this is a discussion I think we are going to have some other time. This story where unaenda tu shule, you just go for the sake, like, I just need the papers. That's why people, I think people are jobless. People don't have job.
Mimi I think I'm niko tu one of those people who actually just go to school to go to school. Okay, HR imenisaidia, yes, hata saizi inanisaidia kwa some of the things I'm handling, yeah, the skills.
The skills, yeah. Inakusaidia, you know how to plan things, how to.
I know how to plan things na kurelate na wasee nikiwork now.
But
But nirudi shule, I don't think nitatake HR.
it is not something you want to do.
It's not something I want to do. Kukaa kwa ofisi ya mtu, kuangalia files za watu 29 to 5, ai bana.
You're giving me the low girls vibe. Hi, bala.
Mimi sitaki hiyo life. Hiyo life inafanyanga mtu anakuwa na maisha routine.
So that's your high school and everything. I really appreciate you for being open about it.
Yeah. Hiyo ni kidogo.
Hiyo ni kidogo tu. So what do I need to know?
Ai wewe.
Nitapata kuzijua baadaye.
Utapata kujua.
So kole pia ilikuwa fiti la wewe, si ndio? So what do you want to tell our viewers? You know, tumemaliza tu introduction up to now. Maybe what do you like?
What do I like?
Yeah. Apart from talking.
Apart from talking, I love dancing.
Yeah.
I like singing. Hizo vitu zenye naweza fanya. I love dancing. I love singing. I love watching documentaries.
Sasa situimbie alafu wapie fans.
Zii.
You love singing, yeah.
I love singing, but I'm not a singer. I am not a musician.
You can become a songer. Maybe if you summarize, maybe tell the fans something about you that hujaongelea hapa, ile ungetaka tu wajue that who are you yenye hujatuambia kwa hivi. You know, we're just having a normal conversation just to get to know you kidogo. I know tunaenda kukujua as time goes, but ile kitu je unadhani ni sijauliza na ulitaka sana that we get to know about, it is now your time to tell us about that.
Wow. Kenye sijaambia.
Yeah.
Kenye naweza waambia ni okay. I think I'm awkward, but not really. I don't know if awkward or weird. I don't know, because mimi, unlike other people, whenever I look at something or someone, focus yangu inakuwa kwa hiyo kitu sana. I start building imaginations. So of late, na build imagination. Naangalianga kila mtu like a business. Naangalianga kila mtu ka biashara. Inafanya na getting issues.
No.
Lakini nilikuwa nafikiria kudate, naangalia mtu nasema tukidate, alafu tuko tu that couple.
I really need
Tunaweza kuwa na content, tunaweza tengeneza pesa ama tufungue biashara. You see, like sasa vile nimekaa hapa na kuangalia naangalia actually vile uliniambia tu ungependa tu work na AfricanReel, nilikuwa nishaka na kitabu sasa nimeandika hapo AfricanReel. Naangalia sasa nasema okay, what can I do? Reels nini nini, content gani tunaweza shoot? I think inanifanyanga nakuwa obsessed na kitu. So yeah, I get obsessed. So that's something you should know.
Sasa ukiangalia JB pale director yetu, unaona biashara gani?
Huyu nishatengeneza hadi post yangu ya BTS kumuhusu. Behind the scenes.
JB unasikia hiyo? You know? Na sasa mimi umeniona kama biashara gani?
Nishamtengenezea. Wewe, nishakuona kama biashara.
Yeah.
Kwanza hiyo gas tutapromote.
I really love that. Juu hata mimi siku hizi, when I really need to, when I meet new people, the first thing I ask myself, what are we going to help each other with?
What value?
Like, ni value gani utaongeza kwa maisha yangu na ni value gani naweza kuongeza. So nikipata hakuna, najitoa mapema mapema juu I really don't have that energy to waste and to have friends ama people around me Wenye wana take away from me.
Yeah.
I want someone mwenye I'm giving and he or she is also giving something back to me. Ndio tusaidiane. So can you kindly wind the show with something interesting?
Like what?
I don't know, umesema your whole life when a drama, your whole life when a singer, you're a dancer, you're a creative.
I am a creative.
Just give us something as we wind up your introduction.
Ay, man.
And at least, what do you really want to do here? This is 2024. What actually do you want to put in so much for the audience in AfricanReel?
In 2024.
Yeah.
In 2024, me, I want to my niseme objective, ni objective ama ni aim, hizi vitu nilifunzwa shule.
Now, you said you're good in English. What is happening now?
Hiyo kitu ilikuwa inatusumbua hadi kwa class, objective na aim.
Ama the English is not English.
Objective na aim. Anyway, mimi kenye nataka kufanya hii mwaka is actually help people in my circle see the value, niseme aje, see the value in the little things they do.
Yeah.
Like niko na si friends but naweza sema acquaintances. Naonanga kuna wenye wako na maybe biashara ya nini, biashara ya nini. Najaribu kuona mimi siko that good in business. I know.
Yeah.
Mimi na mabiashara, maybe mtu anihandlie biashara, but naweza kusaidia hiyo biashara yako igrow.
Yeah.
But mimi starting my own business myself, na feel it's a lot of work. Let me help you grow yours. In that way, it's my business to actually help you grow your business.
You know, I do say like, people can handle different pressure, different things. Maybe if you really know you're not good in business, but if you can help people build their business, that is business itself, and that is giving some value again kwa biashara ya mtu.
Si hiyo pia ni biashara. Sikuhandolia, yeah, that's business.
In as much, most people, we really fail juu mtu akitaka ku advise on something, then like, what is he doing yenye atani advice nisikie?
Anafanya nini? Yeah. Hiyo ndio shida yangu hata sasa.
So
Na feel nita approach aje mtu na hii idea, atakuwa like, unafanya nini?
unafanya anapata ufanye kitu, then like, what are you going to tell me nisikie?
Unafanya nini?
At least people should just listen na wajue everything is possible. Na your talent might not be wewe ufanye biashara, but your talent inaweza nisaidia to grow my business.
Find a way to grow each other.
Yeah, so guys, this is Janice here. This is 2024, and I really expect so much from Janice, and yeah, I know you guys also expect so much from us. This year, 2024, I hope we're going to cover a lot of topics, a lot of conversations that we are going to have here. If you really want to be part of the conversation, manze, just comment here, tell us. You can reach out tupange tukuite show, because the conversation is just going to go and it is going to keep going.
Ndo tunaanza.
So if you want to be part of it, ingia inbox. You can also comment, tuone wenye tunafanya, tukutane. We organize something. Your story, we also value it. Tunataka kuisikia. We want to be part of your story. So thank you for watching this video. Kindly like, subscribe, and share if something here can really help someone else.